Is Brother Moses?
Mose. Eti Mose yuko?
Mose amebaki nyuma akasema afunge kiatu.
Sasa mpaka sasa hivi kiatu kweli kufunga kiatu?
He said we should wait for him for some minutes.
Basi atakuwa anakuja.
Sasa tutazidi kuchelewa basi pati kamwangalie.
These leaves have got some salt. Chumvi.
Moses!
This is good. Nzuri sana kula mtumishi. Kula. Hivi mlifahamu
Hayupo. Sijamkuta.
Hayupo.
Kweli hayupo.
Acha utani na wewe unatuzingua. Dakika hii ndio amefika na
Mimi nakwambia sijamkuta. Tatizo lako hujawahi kuniamini wewe.
Hujafika wewe unatuongopea, mimi nakufahamu wewe.
Sikiliza wewe. Mimi nakujuaga wewe. Basi nenda mwenyewe.
Sio kubishana, twende tumwangalie sisi wenyewe basi.
Angoja aende mwenyewe. Ah, nenda mwenyewe.
Brothers, brothers.
Oh.
Let's not go alive. Let's just go and look for him. Case closed.
Basi. Okay. Haina haja basi twende tumtafute sisi wote kwa pamoja.
Tumwangalie.
Tatizo lako wewe uniamini wewe. Sio mimi kila unachokifanya unaanza
Twendeni.
Fine, fine,
Basi ameisha, twende sasa. Sasa ndio mambo ya
Twendeni basi.
fine, fine.
kunikoromea mimi.
Brother, take it easy.
utakuwa unaenda mwenyewe. Mimi vya kunituma tuma sitaki.
Vitu vingine bwana
Let's go and look for him. Let's go and look for him. Stop quarreling. But that's it to
Moses!
Uwezavyo mtoto mtoe hapa nyumbani. Usipomtoa wanakuja kumchukua. Jana wamezungumzia kwamba mtoto hapa nyumbani ndio anayotaka kumtoa kafara. Ndio hivyo. Na hii siri nakuibia tu kwa sababu mume wako alikuwa ni rafiki yangu, na ninakuomba usimwambie mtu aina yoyote. Unanisikia?
Nishawaambia safari hii ishatushinda. Haya, tumepoteza dereva wetu. Sasa tumepoteza mgeni. Bora turudi.
Sikiliza Patrick. Mimi naona tunazidi kujichanganya. Kwa sababu nimechanganyikiwa na akili. Kwa sababu hata ramani yenyewe nimepoteza.
Unasemaje?
Nimepoteza ramani.
Uwezo ukasema ramani ulishapoteza wakati wewe ndio kiongozi mkuu. Haya niambie, tumepoteza dereva wetu. Tumepoteza mgeni. Haya unategemea unatupeleka wapi? Mimi la msingi ambacho nataka turudishe nyumbani.
Una masikio mawili. Mungu amekupa uwezo wa kusikiliza na akili ya kufumbua nalolisema. Usije juu kwa vitu vyenyewe havina hata sababu. Hapa nakwambia nimechanganyikiwa. Sijui nilipo na sijui nilipotoka kwa sababu ramani nimepoteza.
Mtumishi wa Mungu, wewe ndio kiongozi, huwezi ukapoteza ramani. Haya unategemea unatupeleka wapi? Ramani umepoteza.
Sikiliza Patrick. Usitaki kunijia kama mimi sina akili. Unasikiliza vizuri, masikio yake yanasikia vizuri, si ndio?
Tena yako vizuri kabisa. Yako vizuri.
Nimekwambia nimepoteza ramani, hatujui wapi tulipotoka na wapi tunakokwenda.
Mtumishi wa Mungu, mimi siwezi nikakusikiliza. Mimi ninachotaka turudishe nyumbani.
Kivipi unaniambia nikurudishe na kurudisha?
Wewe huwezi ukapoteza ramani wakati wewe ndio unajua. Una wewe ndio umetuleta huku. Mimi nakwambia hii safari imetushinda, bora uturudishe tulikotoka. Basi.
Alafu nashangaa sana. Ili jini nahisi limekosa adabu. Bora akuchukue wewe.
Watumishi.
Amlete yule. Una faida gani?
Unasema?
Una faida?
Unasemaje?
Hauna faida yoyote, hauna faida, unatusaidia.
Unasemaje? Sikiliza mtumishi wa Mungu.
Watumishi.
Unatusaidia nini?
Mtumishi wa Mungu.
Watumishi.
Hakuna faida yenyewe unatusaidia. Bora wewe ndio upotee.
Nani mgeni wetu arudi.
Wewe ndio upotee.
Hapana.
Wewe ndio upotee.
Wewe ndio upotee.
Wewe ndio uanzie.
Patrick.
Aya, uanzie wewe, maana wewe ndio unajua. Wewe ndio umetuleta huko, wewe ndio uanzie.
Patrick. Ina maana imekuwa safari kila sehemu ni kubishana, kuzozana, kufokeana kwa sababu ya nini?
Sikiliza mtumishi. Chanzo ni huyu kwa sababu angalia,
Wewe ndio chanzo.
No.
angalia toka tumeanza.
Wewe ndio chanzo. Mtumishi wa Bwana, huyu ndio chanzo.
Pepo linakuja linachukua watu wa maana, linakuja kuchukua mtu aliyetukomboa.
Wewe ndio chanzo.
No.
Wewe ndio unajua.
Anatusumbua toka maana. Bora limchukue huyu, sisi tubaki tuendelee safari.
Hapana.
Mtumishi wa Mungu.
Amekuwa ni chanzo. Amekuwa ni chanzo.
Mtumishi wa Mungu. Huyu ndio chanzo.
Hatufiki kokote tunakokwenda kwa sababu ya busara zilizoshindikana kwa
Huyu ndio ametuleta.
Patrick. Nakuomba.
anatuchanganya.
Patrick.
Mister, just sit down. Sit down.
Patrick,
Sit down, mister. Don't worry.
nakuomba. Kaa chini.
Don't worry. We are together, mister. Just sit down. Sit down.
Ken. Tukae chini. Patrick, naomba kaa chini. Patrick, nakuomba kaa chini. Ken.
Sikiliza mtumishi.
Mtumishi Ken, nakuomba ukae chini. Why? Kwa nini? Yaani tunashindwa kumuomba Mungu. Tunaweza kujiongoza baada ya Mungu kutuongoza. Ina maana nyie mnashindwa kumtegemea Mungu, bali mnaanza kuitegemea mwili yenu na tamaa zenu. Hatupaswi kulumbana sisi kwa sisi. Kwa nini tulumbane? Kwa nini tubishane? Watumishi, hii ni safari, sisi ni wamoja, baba mmoja, mama mmoja. Kwa nini tulumbane njiani wakati sisi tunaenda sehemu moja? Hii ni kazi ya Mungu ambayo tunaenda kuifanya, Patrick. Ya Mungu, najikabidhi mikononi mwako, nakabidhi safari hii mikononi mwako Mtakatifu, maana wewe pekee ndio muweza wa yote. E Mungu, tunakuhitaji katika safari hii. E Mungu, nakuita katika muda huu, nakuita katika wakati huu, nakuita e mtakatifu wangu Baba, na pamoja na hii familia ambapo Baba najua wewe pekee ndio ulituchagua, ni wewe pekee umetuleta, wewe pekee utatufikisha, wewe pekee utaturudisha. Nakutanguliza wewe Yesu Kristo, nakutanguliza mfalme wa ajabu, nakutanguliza wewe pekee ni mweza wetu. Asante Mungu, asante Mtakatifu, asante maana wewe pekee hujaishindwa, maana wewe ni njia ya kweli na uzima, maana wewe kweli ni njia kweli na uzima, hakuna jambo lisilowezekana. Wewe pekee ni mshindi, wewe pekee unaweza, wewe pekee mtakatifu. Ndi jina lako takatifu, we Mungu, kapate kwa nasi, kapate kutulinda, maana wewe nakutegemea, wewe ni hitaji langu na kuhitaji katika muda huu, maana wewe ni kimbilio yangu, wewe ndio kiongozi wangu, kapate kuniongoza katika safari hii. Nasema kashinde mtakatifu, kapate kwa nasi e Mungu Baba, nazidi kuharibu yote mipango ya shetani katika msitu, navunja zote nguvu za ibilisi, navunja yote majini, nakemea katika jina la Yesu, navunja na haribu. Naomba pekee ukapate kuwa nasi, ukapate kutulinda Baba, kupitia uwezo jina lako naomba na kuamini, amen.
Wazee wangu, ni jambo ambalo haliwezekani kabisa kumtoa mtoto wa Ngosha kafara. Kumbukeni, babake alikuwa shujaa wa kutetea kijiji chetu hiki, na alifia vitani wakati wa kutetea kijiji chetu.
Sheula, Sheula, kwa nini unakuwa kigeugeu ndugu yangu? Tulijadili wewe.